Mimi kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi na wasaa kuja kukutana na nyinyi katika jambo hili kubwa. Lakini kwanza kabisa nikushukuruni sana wananchi wa Lumbila. Mmeonyesha ukomavu, mmeonyesha mnaielewa dini, mmeonyesha nyinyi mna imani kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kuweza kutoa msamaha katika jambo hili, mimi niwapongezeni sana sana sana. Na huu msamaha mmeutoa kwa umoja wenu. Kwa kweli jambo ambalo mimi binafsi limenigusa kuona kwamba kweli Lumbila kuna watu wana imani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata sisi kama wanadamu tunamkosea mengi, Mwenyezi Mungu anatusamehe, lakini nyinyi wenzetu wa Lumbila mmelitambua hilo na mkawasamehe wale ambao wamelifanya au ili kosa litokea upande wao. Kwa hiyo nikupongezeni sana sana. Lakini nikupongeze Mheshimiwa DC kwa namna ambavyo umeweza kuendesha hichi kikao. Kila siku anakuambia Mheshimiwa DC umekomaa, na mimi ninafuata sana, umekuwa mwalimu wangu katika mengi. Kwa kweli, na hata leo nimechukua mengi kutoka kwako, nimejifunza. Hata siku mahali ukinituma naamini yatakwenda vizuri. Hata siku ambayo umeniambia nije kwa ajili ya soko, naamini mambo yatakwenda vizuri. Lumbila wewe. Lakini Mheshimiwa DC, mimi niombe kwa ridhaa yako nitoe, mimi huwa napenda sana kutoa sadaka sadaka mheshimiwa, kwa sababu naamini kwenye sadaka Mungu huwa anaongeza. Sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa DC, mimi niombe nitoe 50,000 kwa yule mama ambaye alikuwa analia hapa, ambaye amepata matatizo, lakini nataka nitoe 50,000 vile vile kwa ajili ya rambirambi zangu kwa hiyo msiba ambao umetokea kupitia watu wawili. Kwa Mheshimiwa DC, kwa ridhaa yako naomba ni lazima tuhakikishe kwamba yale ambayo mnahitaji na yako katika uwezo wetu tuyatimize ili kujenga kata yetu ya Iwambi, lakini kuwajengea uwezo wananchi ambao wanakaa katika kata hii ya Iwambi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.